Ulisema ati anaitwa nani huyu?
Anaitwa nasikia mtume kitoto.
Toka hapo ushindwe, toka hapa. Toka hapo ushindwe, ushindwe.
Anakaa kufanya nini?
Mimi ni
Anakaa nini hapo?
Atoke.
mtume wa Mungu.
Unakaa nini hapo?
Mtume wa Mungu, mtume wa Mungu unatumwa tumwanga kufanya nini?
Shindwe, toka hapa. Shindwe, ushindwe, utoke hapa. Toka hapa, toka hapo, shindwe huko. Shindwe huko.
Tulieni, tulieni.
Hata afadhali tuko pamoja.
Nilisema nikiingia nataka nisikizwe.
Mzima.
Usikizwe, unasikizwa nini?
Tulieni.
Unasikizwa
Huyu
Wewe binti,
nini?
hata ana aibu.
nyamaza,
Huyu
Ni nani kwanza?
nyamaza.
Ni nani?
ametutesa,
Senda tumwe tumwa huko amekuja hapa nini?
Sahau kwa kuwa yote kwamba mtume yale
anajiita mitume, sijui mtume kitoto ama sijui anajiita nani.
Mtume, mtume, mtume.
Mtume.
Kwanza
Anatumwa tumwa nini?
Ndio nashangaa.
wewe, nilikukanya nikakuonya uachane na hawa binti.
shindwe,
Wewe wacha.
Mbona usikizi?
shindwe,
Wewe unanipigia hata kelele.
Alikukanya alikukanya nini?
Mbona unakufuru mtume wa Mungu?
Ati kwa sababu nisiingiza hawa.
Binti, binti.
shindwe watu wa Mungu
Hawa tunaenda nao, tunaenda nao.
Unajaribu uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Wewe
Unajua anapiga tu.
Mnaenda nao wapi?
Unajua anapiga kelele unasema Mary wewe. Hata kwanza nafaa huyu akue mume wako.
wa nani?
Inafaa akuje upande wetu.
Nonsense!
Huyu hapana, huyu hapana.
Huyu anafaa akuwe bwana wako huyu.
Nonsense!
Hapana, hapana.
Nonsense!
Inafaa umchukue
Mtume.
Nyamazeni!
Huyu. Inafaa akuje upande zetu huyu.
Nyamazeni! Nonsense! Hamwezi mkaheshimu mtume wa Mungu yupo sehemu hii. Nyamazeni!
Na kwani umetumwa kwetu?
wachapwe,
Umetumwa kwetu?
Tukubali tu, sikubali
washindwe katika jina la Yesu, shindwe,
Warushie hiyo moto hiyo.
Ama ukuje twende na wewe, ukuje twende na wewe basi.
achukue shemeji yangu.
Nonsense!
shindwe.
Nyamazeni!
Sikuje tukue.
Muachane na hii familia
Yes,
Hapana.
ama nimalizane na nyinyi.
Ona nakwambia, ona, sikue tu, mchukue.
Hawezi, hawezi.
Ni msichana mrembo, ni mrembo, mchukue.
Huyu binti,
Mimi nataka ukuje ukue upande wake.
sikiza, uache kukufuru mtume wa Mungu kwa kumjaribu.
Hapana.
Imeandikwa kwenye maandiko.
Hakuna kila kitu atakupea. Mchukue, mchukue.
Nyamaza wewe ibilisi, wewe shetani,
shindwe katika jina la Yesu, shindwe,
Mchukue.
nakuonya kwa mara ya kwanza,
Umpende
shindwe,
nakuonya
Ama tutamrudia huyu.
shindwe,
huyu.
wewe binti,
Lazima tumchukue.
shindwe.
Tumchukue.
Tumchukue twende na yeye.
uko pahali pabaya,
Mchukue.
Nani?
nakuachia ujumbe, unafaa uokoke ukamjue Mungu, la
Nani amesema unaachia nani? Unaachia nani? Huyu ndo Mungu wangu, namjua Mungu
Wewe
sivyo
mgani?
mpende, mpende huyu.
Najua Mungu mgani?
Inafaa tumpende huyu.
hamnisikizi, munatia kufuru, munatia kufuru,
Tumchukue, si ndio? Ako upande yetu.
Mwenyewe ni kichwa ngumu.
nitawakarakaza nyie.
Eh. Amenipiga.
Nonsense!
Yes, shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu, shindwe, shindwe,
Nonsense! Nyamazeni! Nikiwa naongea mnahitaji mnisikize. Mna cha kuniambia nyinyi pepo, nyinyi wachafu.
Huyu ni shetani wa baharini huyu. Anaongea ongea hapa, anajifanya Mungu.
Ati mtume.
Mungu gani huyu?
Shindwe katika jina la Yesu.
shindwe,
Mmemaliza?
Huyu ako na nguvu za mashetani za majini huyu.
shindwe,
Mmemaliza?
pepo, pepo,
Tujamaliza.
Endelea.
Tunamaliza nini na tunaenda?
chawi,
Tunaenda na wewe ama tuendi?
Shindwe katika jina la Yesu.
Wewe lazima tukuchukue.
Nimewapa masaa, nimewapa dakika 2, mko mmeondoka hapa.
Ya kufanya nini? Hatuendi.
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 ushindwe katika jina la Yesu,
Hatuendi.
Jina la Yesu.
Munabishana na mtume wa Mungu,
shindwe,
Hatuendi
Hatuendi.
Katika jina la Yesu.
mtume, mtume.
munajaribu uwezo wangu,
Tumekataa.
ushindwe,
Shindwe.
Kwanza hawa.
munabishana na mtume wa Mungu.
ushindwe,
Shindwe katika jina la
Huyu
shindwe mapepo,
Yesu.
ako na kiburi huyu.
mshindwe, mshindwe,
Shindwe katika jina la Yesu.
Huyu ako na kiburi huyu.
mshindwe, mshindwe,
Lazima tumchukue.
Washindwe katika jina la Yesu.
Sijana.
mshindwe,
Shindwe katika jina la Yesu.
Nawapa dakika 2,
mshindwe,
Wewe, lazima tuende.
mtoke hapa.
Shindwe katika
Lazima tukuchukue.
Hamtaki, hamtaki, hamtaki.
shindwe, shindwe, shindwe.
Bwana umenitendea Bwana, siwezi kuwatendea Bwana,
Oh.
Munanisikiza?
Yale umenitendea Bwana, siwezi
Mumenisikiza? Na waamuru,
siwezi
kusahau kwa kuwa yote
tokeni sehemu hii,
kwamba ni
Hatuendi, hatuendi,
achaneni na hizi nyoyo
yale umenitendea
hatuendi.
zimemjua Mungu,
Bwana, siwezi
Hatuendi.
achaneni nazo.
sahau kwa kuwa yote kwamba ni ushuhuda.
Munatia kufuru, munatia kufuru, munatia kufuru, munatia kufuru, munatia kufuru.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwamba ni ushuhuda.
Nonsense!
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa mtume kitoto anatusaidia.
Atokeni.
Tusaidie, tuanzie wapi sasa?
Tunaanzia wapi? Tunawakemea waendi.
Waende.
Sikizeni, niliwaambia mujitie katika imani, mujitie katika maombi. Mpo vitani, mpo kwenye vita vikuu, vita ambavyo hamwezi mkabishana navyo kwa mwili wa nyama. Inafaa mjitike katika maombi, maana ulioona hapa Watawasumbua, watawahangaisha, na mnachohitajika kufanya ni kujitia imani, muombe kwa sana, muamini, na hisi mtakuwa mmenielewa. Na hisi mtakuwa mmenielewa.
Ndio.
Ndio.
Mnahitaji kuomba, mnahitaji kuomba sana, maana hivi vita havitakuwa rahisi na si rahisi jinsi mnavyofikiria. Mnachohitajika ni mtie imani, muombe kwa sana. Mmenisikiza?
Ndio.
Ndio.
Naam. Nawe Judy, nataka uende ukanitie Dangulo, waje wakashuhudie.
Ndio.
Nenda. Eunice,
Yes.
niliweza kukusaidia nikakupa tubu, ulitubu uwapo kabisa ili kukurudia wewe.
Ndio. Yes. Nilitubu.
Jitie imani, jiweke kwa maombi, maana vita si rahisi, na siku zote maandiko ya Mwenyezi Mungu katika maandishi matakatifu yanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa sana.
Yes. Yes.
Naendelea na maombi yako, jitie kwenye maombi, na kila siku imani yako iweke kwa Mungu. Na hisi unanielewa?
Ndio.
Mtume Oktoto wanasema wanakuja.
Naam, naam. Eunice,
Yes.
yale mavazi yote yaliyo kwenye nyumba yako uliopewa, uliobaki nayo katika hizo misingi za kishirikina, inafaa yote uyachome. Maana yake ndiyo yanayofanya uendelee kuhangaishwa na ile ngome ya kishirikina. Na hisi umenielewa?
Ndio.
Kisha naendelea kujitia katika maombi. Narudia, maombi, imani. Naendelea kujitieni katika maombi na mjitie katika imani.
Karibu. Junior.
Junior.
Ulikuwa wapi haki?
Mtume amekuja.
Njoo huku mbele. Mlikuwa sehemu gani?
Kwa nyumba.
Dangulo yupo wapi?
Kwa nyumba.
Mbona hamjakuja naye?
Mimi mamacho kama nikamwambia nakuja kuona Auntie Eunice.
Nilipeana maagizo muitwe nyinyi wote. Mbona umekuja peke yako? Mnatia kufuru.
Bwana kuja. Tabata ni karibu.
Kwani nini inaendelea huko?
Huku. Maneno imekuwa ngumu huku. Kama sio mtumishi wa Oktoto, sasa tungekuwa marehemu.
Sasa tungekuwa
Wametuvamia tena.
walikuwa wanataka kuturudisha pale hata tujui.
Wamekujia hapa kwangu kufanyia maneno zao.
Naam. Dangulo, kila wakati siku hizi nikikutafuta una sita sita.
Yes.
Wacha tabia hizo. Nonsense.
Okay.
Naam, kusudi langu la kuwaita sehemu hii ni ili muweze kujua kile kinachoendelea. Familia hii ipo vitani, ngome ya kishirikina hitaki kuwaacha, haiwaacheni. Niliwaelekeza mzidi kuomba na kutia imani, na hisi mnalifuata hilo.
Ndio.
Eunice,
Yes.
unaweza ukamwelezea Dangulo kiufupi ulichokiona?
Ndio. Dangulo, ule mkubwa wetu wa uchawi amekuja akasema tumrudie.
Ule sister dad.
Akajaribu njia zote, mbinu zote, tukakataa, tukaanza kumkemea tukiimba. Kidogo kidogo akafanya tu hivi mkono, tukaona tu shuka ya red
Wapi hapo?
hapa tu, tukaanza kuona mama yako hapo ndani kama anamtesa mama yako akiwa dadangu mkubwa, kama anamtesa, anamtesa tu,
Mom. Sasa wanamtesa sasa hivi.
Anatesa yuko sawa.
anasema tumrudie ndio aache kutesa mama yako, na sisi tumekataa.
Sasa hapa nimeweka mama Nairobi bado anateswa hadi sasa hivi.
Nikaa anateswa hiyo, anarushiwa
Ni kama anateswa huko
Kai walai
ugonjwa.
huko, anateswa huko Nairobi huko, juu ametuonyesha ni yeye na anateswa kutu hivi, anateswa kuteswa.
Umesikia hizo taarifa?
nimesikia.
Ulikuwa unazijua?
Ah.
Mama yako yu taabani, tunahitaji tukamsaidie, tunahitaji zaidi tukamsaidie. Mnachohitajika kufanya kama ilivyo wimbo yangu, mkazidi kuomba, mujitike katika maombi, kisha mtie imani kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa mamangu amemkosea nini?
Hata tunamuuliza
Amesema kaa tutarudi mamako ataendelea kukua hivi.
Kisa kinachofanya bado wako na yeye wanampea mateso.
teseka hivi.
Jambo la kwanza, wanaona tumeanza kushambulia ngome yao. Eunice, Judith walitoka sehemu hiyo, ni mojawapo ya njia ya kuwatisha, lakini msikweni na amani, msikweni na wasiwasi, kuweni na amani, maana niliwaambieni sehemu yoyote ile mimi nipo kwa ajili yenu. Mujitie imani, mujitie katika maombi, tusaidiane hii safari, na hisi akiwepo Mwenyezi Mungu tutatusua.
Sasa ndafanya aje juu sasa inabidi sasa niende nione mama yangu bila yako juu. Sasa kaa anateswa na ako huru peke yake na mzae.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Huwezi enda kwa vita vya namna hiyo kwa mwili na nyama. Lazima ujitie imani, ujiweke katika mambo ya uungu. Hivyo vita ni spiritual war. Itabidi upigane vita, sio vya ngumi, sio vya mateke, bali kwa maombi.
Pata. So tumwekee tu maombi tu zaidi.
Nafaa tuweke maombi. Ngome lao halitapata amani, halitapata amani kabisa. Na mwelewe fahamu kwamba wanaendelea kuongezeka ili watupige vita. Msishangae wanapata idadi, msishangae watakuja kuwajaribu ili muweze kuwarudia. Mjitie katika imani.
Mtume sijui naweza kuna maji fulani ya chumvi ile nilikuwa nataka nikuletee uibariki. Naweza iendea kuja uibariki.
Unaweza nenda. Junior,
Naam.
wewe siku hizi umeanza kuwa mdhaifu. Unajua hivi vita tunafaa tuvipigane sisi wote, licha ya umri. Jitie imani, tupigane hivi vita. Endelea kuomba, tunasikizana.
Ndio.
Uchawi siku zote sio swala la kimzamza, la kimchezo mchezo.
Mtume, mimi niko na swali.
Uliza.
Sasa huyu dada yetu tutamfanyaje? Angalau si umuokoe, angalau atoke huko pale alikuwa amewekwa juu anaumia sana.
Sio mimi nayeokoa, ni Mungu anayeokoa. Siku zote niwaambieni, mimi ni chombo tu, mimi ni chombo tu, anayetenda ni Mungu. Mungu ndiye anayenituma ili niende nikaokoe. Mnachostahili kufanya ni kujitia katika maombi, na hisi tutashinda hivyo vita. Swali lingine,
Wewe swali lingine.
Tunaomba tumsaidie asiumizwe venye anaumizwa.
tutamsaidieni?
Sawa sawa.
Mtume, mimi niko na swali.
Uliza.
Mi naomba unipatie nguvu zingine juu hizo nguvu zenye nilikuwa nazo naona zinateleza.
Ni kweli nimeona siku hizi umesita sana, lakini usitie wasiwasi, nitakusaidia. Naam, Junior, simama kwa miguu yako.
Ndio.
Unaona hichi nilichokishika?
Ndio. Ndio.
Kishike. Nakupa hii iweze kusaidia, na ufai katu kucheza nayo, maana pia itakuadhibu.
Ndio.
Unachostahili kufanya, kiheshimu, usikiache ovyo, kiheshimu. Na hisi tunasikizana,
Ndio mtume.
usikitupe tupe, kiheshimu. Unavyokiona kina upako.
Asante.
Eunice, Judith,
Yes.
Ndio.
nendeleeni na maombi, nendeleeni na maombi zaidi. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Pia wewe.
At least
Oh, Mtume ametusaidia, kaa angekuwa yeye.
mtusaidie.
Sijui kaa huu mkubwa wa uchawi.
Na ameshapatia Junior at least nguvu. Sijui Junior ukaenge hapa juu mimi sasa watu mimi ndo nani tena?
Nani?
Ndio mwenyewe.
Ndangula karibu.
Mtu rada. Imagine nimeenda pale nilibeka
Tumeshaenda.
Ameenda.
maji hakuna.
Ah.
Kwani mtume ameenda?
Eh, kwani
Nimeangalia pale nilikuwa nimeweka ile maji yenye nilikuwa nimeweka ndani chumvi itakaza hakuna.
ulieka wapi?
Kwani ameshapewa?
Jonas nilikuwa nimeweka hapo juu ya meza hakuna.
Ama mkubwa wa uchawi pia ameenda huko.
Junior hapana. Hii miti huu ni Junior kweli?
Eh, amepewa.
Ah, amepewa mti na mtume.
Eh?
Amepewa na mtume.
Amepewa, ameongezea nguvu zingine juu ameona ameanza kulegea.
Oh. Aya, sasa mimi ningekuwa hapa. Mimi nilikuwa nataka tu nibariki tu nikuwe tu na ile imani ya kuona.
Sasa wewe umesema
Ai, ah.
Nasema sicheze nayo hiyo.
Hebu jaribu kuguza hii miti.
Ah, ana.
Kwani nyumba? Si ni miti tu.
Hapana.
Hebu songa hivyo Jackie.
Eh, usinisonge na hiyo mti.
Eh,
Niogopa kama imetetemesha dangulo mimi sasa.
we.
Mimi siwezi guza. Yeye ni mtume
Sasa mtume
Hiyo ngumi ni kama
amekuja.
amesema aje?
ni mingi.
Hadi mkono imekuwa red.
Useme tukuwe na imani, tuombe.
Na tuombe
We. So,
tusiregee.
we cheki nini Jackie, nani Auntie Eunice. Ni vile wamesema tu tuombe, alafu hao watu wakikuja tuwakemee. Juu mi sijawaona but
Yenye tumeona. Lakini sisi tumejaribu kuwakemea.
Tumejaribu kuwakemea.
But kama walikuwa hapa tutajua tu kenye walikuwa wanafanya. I know vile tutajua vile kenye walikuwa wanafanya. But wacha si turudi Junior.
Wamekuja na
Wacha si turudi tufanye kitu tulikuwa tunafanya kwa nyumba.
huyo mkubwa amekuja na mwingine alikuwa pusi akageuza amekuwa sasa ni mtu.
Mary, ule Mary.
Mary.
Kai, pusi Mary imegeuka mtu.
Sasa ni mtu, ni msichana. Ni mtu.
Kwani mtu anakaa aje?
Ungeiona.
Ni msichana tu mrembo mdogo.
Ungemuona hata ungeshangaa.
Ati msichana mrembo.
Mdogo. Anatukama sema lazima tuuliwe sisi kwanza ndio tuliwasaliti.
Junior unasikia ati pusi Mary amegeuka Mary sasa.
Amegeuka msichana mrembo.
Lakini mimi naona huyu Junior tukaanza na yeye juu ya hii fimbo yake inaweza tuokolea
Eh, ule
Kwanza huyo Mary anasema hao lazima wauliwe.
Mary ule pusi.
Huyo pusi sasa ni msichana, sio pusi tena.
pusi.
Unajua nimekutana na pusi ikiingia kwa nyumba huko Junior.
Wewe usi kwani.
Hebu tuende, tuende, tuende. Angalia, wacha si tuende hivyo kwa nyumba, tutanini, sawa?
Sawa. Sawa.
Lakini mkikaa mnakuja mkutuangalia jamani.
Msijali, hapa hivi kuna security, hapa hivi kuna security,
Ni labda tunaweza hapa
Wa?
msijali.
tumeambiwa tuombe.
Sawa.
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 Acha si tuende tuangalie.
Itabidi tu tuombe. Itabidi sasa tuombe angalau dada yetu atoke pale amewekwa. Sasa dada yangu, mimi naona niende sasa nifanye fanye shughuli yangu huku, tutaonana baadaye.
Haina shida.
Sawa, tuonane.
Sawa.
Sawa, wewe baki salama.
Tena wacha naenda nipike hata strong, kuna kaugali kajana hapa nikunywe nako strong. Kuna ka leftover hapa, acha nipike ka strong.